Mimi ni rafiki mkubwa sana ya ile rafiki yetu anaitwa Kalonzo Musyoka. Mimi ni rafiki yake mkubwa sana. Mimi najua kwamba ni wakili kama mimi, na ameenda shule, amesoma vizuri, na yeye alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma. Yeye ni senior counsel. Yeye amejikaza kwa mambo ya hii siasa miaka mingi, lakini kuna sehemu moja ameanguka mtihani tu. Ajui ujanja ya kuwa kwa serikali. Ajui ujanja ya kuwa kwa serikali. Unajua former Prime Minister Raila Odinga alikuwa anakaanga, na Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi, lakini alikuwa mjanja, anajua kujipanga kisiasa. Alikuwa mwanasiasa hodari ambaye alikuwa amenawiri. Alijua kwamba serikali ni kitu ya maana. So kwa hivyo alikuwa akianguka, anapiga kona, anaenda kusalimia rais, anafanya kazi na yeye. Aki nini, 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 anapiga kona, anasalimia rais, anaingia serikali. Hata juzi kwa bahati mbaya, saa hizi ingekuwa kwa next election angekuwa na Mheshimiwa William Ruto katika uchaguzi ujao. Lakini huyu rafiki yangu Kalonzo, ukimwambia yeye piga kona hivi ndio watu wapate maendeleo, anakaa ngumu, ati amekauka. Ati nasema aje kwa Kikamba hapa? Pombe na kwetu. Sasa mimi nataka kuambia Kalonzo, wewe kwa sababu umeenda shule, wewe ni umekuwa vice president ya Kenya, ni mtu unaheshimika, usitembee na watu ambao wanasema uongo. Na wewe ni mtu ya AIC na mimi, usitembee na watu wa kusema uongo na kugawa nchi. Mwishowe, juzi walikuwa wanaambia Kalonzo, weka ratili kura yako, wewe uko na kura ngapi? Kwa sababu wanaongea mambo ya ukabila. Mimi nataka kumwambia Kalonzo, hakuna haja kungojea kusalimia rais huko mwisho. Salimia saa hii, mpange vile hii serikali inaweza enda mbele kutoka hapa kwenda mbele. Ni kweli ama sio kweli? Na asikubali kudanganywa. Si tunajua huyo jamaa kuliko vile yeye anajua. Watu wenye wanatembea na ukabila hawezi saidia Kenya isonge mbele. Nyinyi watu wa Ukambani hapa, mnajua kweli maana ya umoja ya taifa letu na maana ya serikali. Na nimepata habari ya kusikitisha sana kwa Kenya mzima kwamba kuna Wakenya wengi wako na IDs, washachukua ID lakini hawana ID yao kwa sababu walipeleka wakawacha kwa hospitali kwa sababu hawajalipa pengine medical bills. Wengine wamewacha kwa duka, wengine wamewacha kwa watu wa Shylocks, wengine wamewacha kwa muuzaji wa chang'aa na busaa, ati nishikilie hii ID nipatie kikombe moja niweze kukunywa. Mimi nataka kusema ya kwamba ID ya mwananchi yeyote sio kitu ya kuweza kushikilia kwa niaba ya pesa. Nataka niamurishe ya kwamba ile IDs yote yenye iko mahospitali, ile IDs iko kwa sehemu ya Shylock na ile IDs iko kwa maduka ya watu iweze ikarudishwa mara moja kwa wenyewe, kwa sababu hiyo, that is not a legal tender. I want to repeat in English to say that there are certain IDs, there are people whose IDs are in hospitals, they are with Shylock, they are somewhere with a person who is selling these goods or those goods. Some of them have also been used to guarantee drinking in busaa dens. I want to say that ID is not a legal tender and it cannot be used for purpose of exchanging goods and services. And I want to ask every Kenyan who has the ID in any of these institutions to go for the ID, and if it is denied, they report to the next police station so that any person who is holding anybody's ID as a legal tender must release it forthwith so that Kenyans can register to become voters. Mmenisikia chenye nimesema? Nimesema ID sio pesa ya kwenda kupeana kwa duka ati ndio upewe goods. Kila mtu arudishiwe ID yake. Na I want to repeat, ukiona kwamba ulipeana ID yako ya kufungia sijui Shylock ama kwa hospitali ama kwa sehemu ya shule ati ya Skaro ama wapi, wewe ukiona umesumbuka sana, kuja tukupatia ID ingine mpya bure, kwa sababu inapeanwa bure bila kulipisha chochote. Tumeelewana? Kwa sababu rais ametangaza ile shilingi 300 ya kuchukua ID sasa ni bure.
Ile wakati ID inachukua siku 3 mpaka 7, umepata ID yako. Hata ile pesa ya 1000 ilikuwa replacement ya ID imepotea, inapeanwa sasa bure. Wakenya lazima wapewe services zao kwa sababu wako na haki ya kuenda kujiregister na kupiga kura kwa viongozi ambao wanahitaji wao wenyewe.